Hiyo what's up 244 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma ni ile video mpya ambayo ameweza kuiachia mnyama mkali Rajabu Abdulkari, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Music video ya ngoma yake ambayo inafahamika kama Sing Again. As you all know kwamba this time around Sing Again ni global hit. Ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa most especially katika nchi za magharibi, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba West Africa ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kukimbiza sana most especially kwenye upande wa digital platform, ukizungumzia Shazam na sehemu nyingine tofauti tofauti. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema leo mtu mzima HARMONIZE ameona sio kesi wala sio dawa, akaona ni bora aweze kuachia music video ambayo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu zaidi ya 96,000, huku ikiwa imemaliza masaa mawili katika mtandao wa YouTube, ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ina zaidi ya subscribers 3,800,000 na imepata likes zaidi ya 15,000 na imepata comment zaidi ya 2,400 katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa inazidi kupata trend tofauti tofauti katika nchi tofauti tofauti. Kwenye upande wa TikTok inafanya poa na ina trend kwenye nchi 19 ambapo Nigeria iko namba 3, lakini Canada inashika namba 16, kwa Sweden inashika namba 16, Norway inashika namba 21, Saudi Arabia inashika namba 21, Netherlands inashika namba 25, Iceland inashika namba 26, United Kingdom inashika namba 26 pia. Na lakini Denmark inashika namba 36, Germany namba 36, New Zealand namba 36, Switzerland namba 36, Finland namba 38, Belgium namba 40, Austria namba 43, Luxembourg inashika namba 49, United States inashika namba 60, Ufaransa inashika namba 71 na Morocco inashika namba 99. Kwa unaweza kuona the way ambavyo inazidi kufanya poa kwenye upande wa TikTok, lakini pia kwenye Shazam inazidi kufanya poa. Kitendo cha nchi kuweza kufanya namba 3 kwa upande wa Nigeria, hii ni story kubwa na inaleteleza ngoma hiyo kuendelea kupanda kwenye chati tofauti tofauti na inazidi kufanya poa kabisa, na pengine huenda ikawa ni taarifa njema kwa msanii wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kutokana kwamba ameweza kucompose content, lakini pia content yeye kama content creator, content yake ameweza kupata mapokezi makubwa na kila kitu kinazidi kwenda like nobody's business. Bana, shauti nyingi ziende kwa mtu mzima Jesh Tembo kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya na anazidi kutoboa na anazidi kufanya poa kabisa, na pengine tuzidi kuiombea ngoma ya HARMONIZE ya Monenga Jesh Tembo izidi kufanya poa na iweze kufika kwenye charts zile ambazo tunategemea iweze kufika. Bana, kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba ameweza kuachia music video. Najua sitaweza kukuhadithia kila kitu vile ambavyo kimeweza kuhappen katika music video kama hujabahatika kuiona, lakini pia utaweza kutembelea uone the way ambavyo director Kenny, moja kati ya director ambaye aliweza kufanya naye kazi akiwa chini ya lebo ya WCB Wasafi ya Mnyamkali Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibudenga, na yeye HARMONIZE ndiye mtu wa kwanza kuweza kumwamini director Kenny na kuweza kumpa kazi na kumwajiri kwa mara ya kwanza, akawa ni director pale Wasafi, na kipindi hicho ilikuwa inaitwa Zoom Production. Ndiye mtu wa kwanza kumwamini. Baadaye HARMONIZE kuwa ameondoka, director Kenny aliendelea kusalia katika production company ile ambayo waliita Zoom Extra, lakini this time around director Kenny mmoja kati ambao anafanya kazi chini ya kampuni yake ambayo inafahamika kama DK, na anazidi kufanya poa na ni mmoja kati ya director ambaye anafanya vizuri kwa akiwa na msanii Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Watu wengi walijua director Kenny baada ya kuwa ameacha kufanya kazi na Wasafi atapotea, lakini la hasha, anazidi kutrend, anazidi kufanya poa kwa kuwa anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti akiwemo Mario, Toto Badi na wasanii wengi tofauti tofauti, na akiwemo msanii Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima HARMONIZE, mwaka tatu ambaye amekuwa akimpa kazi na amekuwa akimtrust na amekuwa akimwamini, na pengine amekuwa anahakikisha zile kazi ambazo amekuwa anazifanya naye, amekuwa anahakikisha ni kazi ambazo Zinaweza kwenda viral na kuweza kupata mapokezi makubwa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba tutakuwa na maoni yako ukishadropisha kwa comment section, na utakuwa ni mwaka ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa ni mwaka ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Bana, naamini unyama ni mwingi, mastofunga ni mengi na vitu ni vingi ambavyo unastahili kuweza kushare na sisi, so kushare na sisi stories zote kama hizo. Lakini kikubwa ambacho nataka nikuelezee ni the way ambavyo this time around mafanikio ambayo anapata HARMONIZE kutoka na Sing Again pengine huenda yakazidi kuleta heshima ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, kutokana na kwamba ni ngoma ambayo inazidi kutrend sana, inazidi kwenda viral sana, inazidi kupata mapokezi makubwa ya kutosha, na ni ngoma ambayo inazidi kuchinja mbuga na kuweza kufika sehemu tofauti tofauti. Bana, kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea maoni yako kisha dropisha kwa comment section. Utakuwa ni mwaka ambao mmeweza kuumiza kinoma noma na unyama utakuwa ni mwingi sana, na kila kitu ambacho utakuwa unastahili kuweza kukipata utakuwa ukikipata on time, na kila kitu kitakuwa kinakuja like nobody's business. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini pia nategemea wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 mtakuwa mna show love. Bongo Tanzania, wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya ni wana ambao tuna appreciate kile kitu ambacho mlikuwa mnakifanya. Wanetu kutoka Uganda, nazungumzia 256, pia ni wana ambao tuna trust na mmekuwa mna show love na we do appreciate your love. Bana, kunavyo vitu vingi najua ambavyo unastahili kuweza kuvifahamu baada ya ngoma ya msanii HARMONIZE, Jesh Tembo, Siora Kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kuwa inazidi kufanya poa. Bana, nategemea vitu ni vingi utaweza kushare na sisi kwenye comment section the way ambavyo unategemea ngoma hii pengine inaweza kuzidi kufanya poa, itaweza kupata mapokezi makubwa. Utazidi kushare na sisi story zako hizo kwenye comment section. Kumbuka kula kushare na kusubscribe kwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Nipende kutoa shout kwa wanetu ambao nimekuwa nimewaona sana kwenye comment section. Kuna mtu anafahamika kama Angelina Kasembe, kuna mwingine anaitwa Naima na Joe, kuna mwingine anaitwa Bia Mungu Nene, kuna mwingine anaitwa Kafa Sinkolongo, kuna mwingine anaitwa Mr. Snia na wengine wengi pia. Ni wana ambao wamekuwa na show love, wamekuwa wanahakikisha wana comment, wanadropisha comment zao kwa comment section, wamekuwa wanahakikisha kwamba wanatupatia kile kitu the way ambavyo tumekuwa tuna deserve kuweza kukipata, na we do appreciate your love. Don't forget to put your comment kwa comment section. Utakuwa na wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma bana. Nategemea unyama utakuwa ni mwingi hapo kishaweka kwa comment section. Mambo ni mengi, muda ni mchache, na pia watu kutokea pande tofauti tofauti wamekuwa mnatusupport. We do appreciate your love. I got no more words to say, but what I can say is thank you for watching this thing. Na sign out, Boom Shakala.